Naitwa Rubasha Saidi Makoba, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Uyui. Swala la sensa ya watu na makazi si dhambi kuhesabiwa, bali haivunji itikadi yoyote, itikadi ya kimila, ya dini yoyote, bali kuhesabiwa kuna faida kubwa. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 nilikuwa ni afisa sensa wa kata hii hii ya Isikizya, kipindi hicho nikiwa mtumishi wa umma. Kwa hiyo sensa ya mwaka huu ya mwaka 2022 naona ni bora zaidi. Ndio maana kwenye maelezo yangu ya msingi nimesema imeboresha zaidi, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunahesabu watu tu, lakini leo hii tunatambua na mali zao na ubora wa makazi yao. Mimi siku mbili zilizopita hapa alikuja afisa sensa hapa akaanza kunihoji, we majengo yako hayo umetumia kujenga kwa ubora gani? Msingi umetumia nini? Bomu umetumia nini? Paa umetumia nini? Kwa hiyo ni bora sana. Kwa mimi nataka niseme tu kwa ujumla wake ni kwamba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa nchi yetu kwa namna ambavyo ameboresha zaidi, lakini hata vitendea kazi ni bora zaidi kinyume cha mwaka 2012. Vijana wanabofya tu, wanatumia vidole tu kubofya oe, wanabofya oe. Kwa ujumla sensa ya watu na makazi kwa maana ya mwaka huu imeboreshwa kwa kweli, ni bora sana, na tunapaswa kuisapoti serikali kwa namna ambavyo imejipanga kwa ajili ya kutuhesabu sisi Watanzania wote. Labda wito wangu kwa wananchi wa wilaya ya Uyui kwamba niwaombe, niwasihi, niwabembeleze wajitokeze wote kuhesabiwa. Kwa wilaya yangu ya Uyui hii, chini ya mkuu wetu wa wilaya ya Uyui, lakini mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya, waheshimiwa madiwani wote na serikali nzima kwa ujumla wake, swala la sensa ya watu na makazi limehamasishwa vya kutosha. Nikushukuru na ninyi kwa namna ambavyo vyombo vya habari vimeshakuwa vinatumia nafasi yake kwa ajili ya kuhabarisha wananchi kwamba kuna jambo hili linakuja tarehe 23.
Kwa jina naitwa Selemani Kabadi Mongo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Ubala, kijiji cha Ilalo Nsimba, ambapo ni makao makuu ya wilaya ya Uyui. Zoezi zima la sensa katika kitongoji hichi aidha mtaa huu limeanza kwa ushirikiano mzuri kati ya makarani wa sensa na wananchi. Lakini wananchi wa kitongoji hichi aidha mtaa huu wamekuwa waelewa sana, kwa sababu yale mazoezi ya field za walimu wa sensa 90% zilifanyika katika kitongoji hichi. Kwa hiyo wananchi wamekuwa na utayari kwa muda mrefu, kwa sababu zoezi liliwapitia wakati hawa walimu wa makarani wakija field katika eneo hili. Tukizungumzia kuhusu na kwamba nini wafugaji wanaweza kuwa na imani kwamba mifugo yao ikihesabiwa inaweza ikafa ikafilisiwa. Kwa kweli hizo imani zilikuwa za kizamani sana, za miaka 70 na kidogo, lakini kwa sababu wa Tanzania ya kupata elimu ya kutosha na kwa sababu wafugaji wa Kitanzania kupata elimu ya kutosha, imani hii kwa kweli mpaka sasa hivi imeshatoweka, haipo kabisa, haipo kabisa. Kwa hiyo nina imani kupitia zoezi hili hakuna mtu ambaye atakayeficha mifugo yake, hakuna mtu ambaye atakayeficha watoto wake vilema, hakuna mtu ambaye atakayeficha mali zake. Nafikiri kila mtu atakuwa muwazi na atatoa ushirikiano kwa makarani ili kuisaidia serikali kujua mapungufu ya Watanzania, vitu ambavyo hawanavyo.